Tamthilia ya Jua Kali leo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023, mara baada ya Bill kwenda chumbani kwa Eva na kumuomba kuongea naye, anazidi kumbembeleza kwamba anaomba waweze kuendelea na mahusiano, lakini Eva anazidi kukomana msimamo wake na anamwambia kwamba mimi sio hadhi yako Bill, ndio maana mimi siku zote nakuzungusha kwa sababu naona kabisa sitakuwa na amani mimi nikiwa na wewe kwenye mahusiano yoyote, na mimi maisha yangu najua mwenyewe nilikotoka na nilipo, kwa hiyo naomba uniache kabisa. Kwa hiyo Eva anazidi kumkazia Bill na Bill anazidi kuchanganyikiwa, Bill anazidi kulia kama mtoto. Lakini pia nyumbani kwa Maria, of course tunajua kwamba Mr. Thomas alienda na akakutana na mdogo wake wa Maria ambaye alimpokea vizuri sana, na of course amekuwa ni mtu wa kwanza kuzungumza naye mara baada ya kufika pale nyumbani. Na of course mdogo wake Maria anaendelea kumuingiza Mr. Thomas kwenye mtego, lakini Mr. Thomas amekuwa ni mgumu sana pia naye. Lakini nafikia stage mdogo wake Maria anamuuliza Mr. Thomas kwamba hivi ikitokea labda kuna mwanamke anakupenda sana na yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, utachukuliaje? Lakini jibu la Mr. Thomas linakuwa vile vile kwamba natamani mwanamke huyo ambaye atakuwa yuko hivyo awe ni Maria, kwa sababu mimi Maria nampenda sana na sitaki kabisa kumpoteza. Kwa hiyo anazidi kuonyesha kwamba anampenda sana Maria. In the end of the time basi Maria mwenyewe anakuja na Mr. Thomas anapata muda wa kuzungumza naye, na baada ya muda mrefu sana leo Maria anamshika mikono Mr. Thomas, kitu ambacho Mr. Thomas kinamfanya ajisikie vizuri sana, na anasema kwamba ilikuwa ni muda mrefu sana tokea kushikwa mikono na wewe, yani mpaka mwili umenisisimka hapa. Kwa hiyo anyway, Mr. Thomas anapata muda wa kuzungumza na Maria, na Maria anaendelea kurudisha kile ambacho alikuwa anataka kukirudisha, kukirejesha, majeshi yake kurejesha kwa Mr. Thomas, mara baada ya Mr. Thomas kupata shida kwa muda mrefu sana akihitaji kuendelea kuwa na Maria. Anyway, sehemu yetu ya mwisho leo kwa siku ya leo ni kwenye upande wa Bill mwenyewe. Bill ameenda kuomba ushauri kwa mshikaji wake wa karibu sana kuhusiana na issue ya Eva, lakini mshikaji wake anamwambia kwamba mimi nahisi kwamba huenda Eva kuna kitu kiko nyuma yake, sio bure. Either labda hata ana familia yake, labda ana mtu wake huko, ndio maana anashindwa kukwambia ukweli pengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jaribu kuchunguza. Rafiki yake anamwambia ajaribu kuchunguza, lakini anajaribu kumpooza yale machungu ambayo anayo Bill. So itakuwaje? Tukutane tena baadaye kwenye mwendelezo kuweza kujua kile ambacho kitakuwa kimehappen. Hii ni Tanganyika Online TV and of course mimi naitwa Joseph Kipangula. Endelea kufuatilia muda wote, niko tayari kukujuza mwendelezo wa tamthilia hii na nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukikuletea kupitia channel yetu.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.